Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Ndugu yangu ambaye unanifuatilia leo, tukumbushane juu ya maneno ambayo yanaathiri katika nafsi, maneno ambayo wameyasema wanazuoni. Yaqulu Alhasanu Albasariyu, yabna Adam, innama anta ayyam, idha dhahaba yawmun dhahaba ba'duk. Alhasan Albasariyu anasema, ewe mwanadamu, hakika wewe mwanadamu ni masiku, itakapoondoka siku moja, basi imeondoka sehemu yako. Yaani mwanadamu ni kama vile unavyoyaona haya masiku ambayo yanapatikana katika wiki. Kila inapoondoka siku moja, hayabakii tena masiku saba, itakuwa imebaki siku sita. Ikiondoka siku ya pili, vivyo hivyo itabaki siku tano. Hali kadhalika ndivyo alivyo mwanadamu. Mwanadamu inapoondoka siku moja, basi ina maana sehemu katika mwili wake itakuwa imeondoka, imepungua. Ikiondoka siku ya pili, sehemu nyingine imepungua. Yaani kwa maana kila siku ambayo inayokatika kwa mwanadamu, na ndivyo mwanadamu huyu umri wake unakatika. Kila inapoondoka siku moja, basi imeondoka hiyo siku katika umri wake. Kama ni miaka 20, haitokuwa 20 tena, itakuwa ni 19 na sehemu. Ndugu yangu, akaendelea kusema, yabna Adam, ewe mwanadamu, naharuka dhaifuka, mchana wako unapokufika, basi elewa kwamba ni mgeni wako. Yaani huo mchana ni kama vile mgeni wako. Fa ahsin ilaihi, hivyo ufanyie vizuri, ufanyie wema huo mchana. Mgeni huyo amekujia, mfanyie uzuri, mfanyie ikramu, ili atakapoondoka mgeni huyo, basi aondoke na yale mazuri ambayo uliomfanyia, aondoke na wema ambao uliomfanyia. Fa innaka in ahsanta, hakika wewe kama utafanya wema ilaihi, kuufanyia huo mchana, irtahala bihamdika, utaondoka huo mchana, utasafiri huo mchana hali ya kuwa unakusifu, unakusifu kwa yale mazuri ambayo uliyoyafanya ndani yake. Wa in asata ilaihi, na kama utaufanyia ubaya huo mchana, irtahala bidhammika, utaondoka huo mchana hali ya kuwa unakulaumu. Lawama nyingi zitakuwepo ndani ya mchana huo. Mchana unaondoka ukiwa umebeba yale mabaya yako, lawama unakulaumu kwa sababu hukuufanyia wema. Ndugu yangu, maana ya maneno haya, mchana wako ndiyo mgeni wako, kwamba kila unapokuja mchana, mchana elewa kwamba si wenye kudumu. Mchana unakuja kwa muda maalumu, unaondoka, utakuja tena wakati mwingine. Ndivyo tulivyo sisi wanadamu katika maisha haya ya duniani, si wa kudumu. Maisha haya tunapita. Kwa hiyo kila sekunde, kila saa inayoondoka lazima tuifanyie vizuri, tufanye wema, isiondoke hii siku hali ya kuwa tumefanya mabaya. Vivyo hivyo lailatuka, unapokuja usiku wako pia, usiku wako ndio mgeni wako, ufanyie vizuri, fanya aliyokuwa mazuri ndani ya usiku huo. Akaendelea akasema, adunia thalathatu ayyam, dunia ina masiku matatu. Dunia ina masiku matatu. Ama al-amsi faqad dhahaba, ama siku ya jana imekwisha ondoka. Ama ghadan, siku ya kesho, falaallaka la tudrikuhu, huenda usiikute. Wa amma al-yawm, ama siku hii ya leo, falaka, wewe ndio unayo siku hii, basi i'mal fihi, fanya yaliyokuwa mazuri ndani ya siku hii. Ndugu yangu, ni maneno ya msingi sana. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuafikishe tuweze kuyafanyia kazi. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.